E bwana, wanasema ngumi ya Tanga, kura yangu ndio maendeleo yangu. Tarehe 16 katika uwanja wa Mkwakwani pale Stadio di Benjamin di Mkwakwani, Oscar Richard Chuma kutoka Narcos Gym atakuwa anapanda ulingoni pale kuhamasisha vijana wenzake kujitokeza tarehe 27 mwezi wa 11 kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia atakuwa anapanda ulingoni kuwafurahisha na kuwaburudisha wapenzi wa mchezo wa boxing, lakini pia atakuwa anacheza mchezo mwingine ambao utawakutanisha mabondia wengi sana. Oscar Richard, umepewa bondia ambaye tayari ulishai kumkanda, lakini amekataa kata kata kwamba jina lako na umaarufu wako na gym unaotokea ndo vilikusababisha ukapewa ushindi, lakini yeye aamini hasilani kama ulimpiga. Kwa nini aamini? Unaamini siku ile ulipendelewa?
Hilo jambo nadhani halipingiki. Siku ile bwana ngoma ilikuwa live na imani mamilioni wa Tanzania zilipigwa Simba kutoka South Africa. Na maana mpaka nimemrudishia ibelti, na maana nimemtega kwamba alishokutana nacho mwanzo, safari hii ni kikubwa zaidi. Kwa sababu anajifanya mjeuri kutoka na akiambiwa Mabibo mimi ndo kila kitu na kozi ndo kila kitu, wajifanyaga abishi. Ndo maana nimemrudishia tena title. Kwa hiyo aje aonyeshe ambacho kajiandaa nacho, ila na mimi kutoka nimetoka kujeruhiwa sidhani kama atatoboa raundi.
Ukisema umetoka kujeruhiwa, watu hawaelewi umetoka kujeruhiwa na nini, na Simba na Chui. Umepoteza fight, si ndio?
Nimetoka kupoteza fight yangu ya mwisho dhidi ya bondia Tony Rashid. Ila na yeye pia bado naitaka, alipita kwa bahati mbaya, ila mbwa ashafunguliwa hawezi kurudi tena.
Kwamba yani sio kwamba huyu yani huyu unasukutua, lakini bado una kisasi na Tony Rashid akijaisha.
Akijaisha
Naishi mpaka ishi.
yani mpaka tumalizane, watu waone Watanzania hawajalizika na yale matokeo, kama kalizika yeye na timu yake. Watanzania hawajalizika, wadau wapenzi wa ngumi hawajalizika. Tony Rashid kokote unaposikia promoter, milango iko wazi muda wote, saa yote.
Sasa nataka uniambie ambacho kinakupa jeuri na kiburi na kujiamini kuweka belti yako juu. Hakuna kitu kigumu kama bondia kutoa mkanda wake kuweka mbele aliopigania raundi takriban za kutosha. Kipi kinachokufanya uamini fight ya tarehe 16 unaweka mkanda unakwenda kushinda?
Mimi ni undisputed kwenye uzito wangu, na maana mpaka hii tumehama division na mwekea tena title. Tumetoka Super Bantam, nimechukua title, tumekutana tena kilo 60, nimemwekea tena na nitachukua tena, akitaka hata tufike kilo 90, nitaweka hata mawe mfukoni, ila kwamba hawezi kuchukua mkanda. Yeah.
Yeye anasema kama sio ndumba tarehe 16 utoboi.
Yeye anavyoamini. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, namshukuru kocha wangu, tumeshibishwa sana imani ya kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu na mazoezi tu. Vitu vingine hatuamini, na ndio maana kila siku tutawapiga na tutazidi kuwapiga kwa sababu wanaamini waganga, sisi tunaamini mazoezi.
Watu wakizungumza Knuckles this time around wanamzungumza kwa nafasi kubwa ni Oscar Richard, kwa sababu ndio bondia ambaye kapigana mapambano makubwa hapa karibuni. Wapo wengi, lakini Oscar ni kama nuru inaong'aa sana. Nini kinafuata kwa mwaka 2024 25? Kwa sababu mwaka unakwenda ukingoni, panapo majaliwa yake tunafunga tunaingia 25.
Kikubwa ombi langu tu kubwa kwa mapromota wazidi kunipa nafasi na kuniamini, kunipa international fight ambazo game kubwa, mabondia wakubwa na title kubwa. Kwa sababu kwa karia yangu naamini hata nyuma nyuma hapa mmeona mpaka nakuja kutana na Tony Rashid, alikuwa ni bingwa bondia namba 1 Tanzania takriban si miaka mitatu si miwili. Kwa hiyo kwamba nahitaji zamana hiyo na nahitaji nifanye mambo makubwa sana 2025, na ndio maana mwezi tarehe 16 mwezi wa 11 ndani ya Mkwakwani waje kwa wingi wa Tanzania bila kuchoka. Maajabu yangu yale yale, wasichoke, waje kwa wingi sana, waje waone safari siku ya kupima na kujaje.
Huu mwaka ndo unafunga au tutegemee kabla mwaka hujaisha inaweza kutokea jambo, au ndo tunafunga tarehe 16?
Muda wote kutokana niko fiti, muda wote saa yote, hata kama zikiwa zifuliza ziko tano, nipigane tarehe 16, nipigane tarehe 29, nipigane tarehe 1, nipigane tarehe 30 mpaka tarehe 30 Disemba. Kazi kazi.
Acha masiara.
Yani promoter anapoleta kazi saa yote muda wote, hapa ni majeshi mbele tu yani.
Majeshi bwana, kaka mkubwa hatumuoni bado anajisikilizia au bado ya recover?
Yeah. Kaka mkubwa yupo bado anafanya, bado yupo na bado anafanya mazoezi kama unavyojua wale mabondia wakubwa sasa hizi hata mapromota nao katika kuwapa riski kidogo na kuwa mtihani, na ndio maana sio kama anakaa kwamba yuko nje kutoka namna gani vipi.
Maanisha mfaume hapo.
Ile zijakuja kwa ambazo zinafanana na hela yake.
Ya kutokana mtu kama Mfaume au kijana wako pale bondia, watu gharama za kambi hapa na pale, mambo yanakuwa mengi sana, gharama ni kubwa. Kwa uwezi kumchukua kwa hela dusko ukataka aje kucheza na kwa jambo ambalo alipo, lazima watie nguvu na watu waonyeshe nguvu yao na ukubwa wao, waende makambi wahangaike, waje wakupe burudani na waonyeshe ukubwa wao yani.
Bwana Ubaya akafanya ubaya Urusi na akachukua milioni 5 ya mama jana juzi tu hapa.
Sasa ubaya hapo tunachotaka kumwambia hapa, tunaye bingwa mwenzie pia usimpenda, tunataka irudiwe.
Kwamba hapa Pius Mpenda, hapa Ubaya. Sasa hiyo si dunia itapasuka.
Tulipita naye mwanzo, ila tunaiombea tuiwekwe tena kwa sababu mwenzie alichukua WBC, kachukua WB, mimi na yeye nadhani ana title mbili vile vile, kwa itakuwa bonge la mechi kwangu mimi. 2025 ndo mechi naisubiria.
Bwana, waambie Tanzania nini ambacho tarehe 16, lakini pia ongea na management ya Mafia kwa namna alivyokupa nafasi. Labda wakutafutia nafasi nyingine na mkanda juu na mtu wa nje ama inakuwaje?
Kikubwa ndo ombi langu kubwa hilo, nadhani tarehe 11, tarehe 16 mwezi wa 11 ndani ya Mkwakwani Tanga nimepewa nafasi kubwa na zamana kubwa na Mafia Boxing Promotion.
Tarehe 16.
Kwa hiyo sio ishi hapa, naomba iwe endelevu na niamini anipe title kubwa na nitafutie maboxer ambao international. Watanzania waje waone burudani, maana wamemiss sana burudani.
Au sio?
Yeah.
Bwana Dallas.